I think mimi kwanza watu nafikiri wanashangaa tulionana wapi wapi na wapi.
Aha.
Me, I worked with Pwani TV. Yes, hizo wakati naanza Pwani TV.
Yeah. Mhm.
So tulikuwa pale nikajaribu kufanya kusoma habari, lakini kila nikisoma naambiwa hapana. Meza ndio alikuwa siwezi.
Ulikuwa huzijui.
Meza ndio alikuwa kiboko, lakini mimi kila nikisoma
Ah,
mpaka na leo mimi ni kiboko yako sasa.
So leo wewe naye kiboko yako.
Yes.
wewe
So dakta kabisa, karibu tena hapa ndani ya Barisa 101. Tuko katika jimbo la Kilifi, hususan katika eneo bunge hili la Kilifi ya Kaskazini. Kama nitakuwa sijakosea, ni ajili tu ya kuhakikisha kwamba wewe bana unapata hadubini ya fursa ya elimu na burudani. Leo tuko kwenye Koleo, tunaangalia mengi tu kuhusiana na ujasiriamali. Kikubwa subscribe, like na share pale ndani ya Barisa 101. Mimi niite Barisa hapa.
bana bana, mimi kama kawaida wananiita Meza and leo amekaa kwenye kiti hapa Malkia. How are you?
I'm fine kabisa.
Ah, hey, umependeza. You look good man.
Asante.
Uzeeki.
Siwezi. Asante sana.
Miaka mingapi tumekutana tena?
After kama tuseme 9 years, 9, 8 years.
9 years. Imagine.
Alafu sasa eti ya kuhoji.
Imagine. Kwani wewe ulipita njia gani?
Mungu Bwana.
Mimi nikapita njia gani?
Mungu Bwana. But anyway, nimefurahi sana na I'm very proud of you. And leo karibu kwenye Barisa 101 tuweze kujadili mengi kuhusiana na, unajua kuna watu ambao kwamba huwa wanafikiria kwamba katika maisha haviwezekani, lakini tumeona upande wako inawezekana. So moja kwa moja uweze kujitambulisha pale, alafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Mary Kadzo Kazungu, lakini wengi wanajua kama Kadzo Mudzo, CEO Tafkam Design, na leo tuko hapa tukicelebrate 8th anniversary of Tafkam Design.
Wow.
Yes.
Yaani kama ulivyokimbia kule tu tayari ukasema maisha mimi sitaki mchezo.
Maisha mjini skuli jamani.
Ah?
Hapa lazima you have to be unapiga huku unapiga huku vitu zikae sawa.
Aha. Aha. Okay. Labda moja kwa moja tuanzie tu mtu wa kufahamu kwa udogo tu labda. Kadzo ni nani?
Kadzo ni mwanabiashara na ni mama wa mtoto mmoja ambaye na pia ni mcha Mungu.
Wow.
Mi napenda Mungu sana.
Amen.
Yes, so nafikiri hata pale nimefika it's because of God. Yeah, that's me. Yes.
So biashara umeanza wapi?
Biashara yangu nilianza Mombasa. Yes, nilianza Mombasa for some time kidogo and then nikafunga, things didn't work well in Mombasa. Nikafunga, nikakuja Kilifi, nikakaa and then 2016 I started again. Yes, alafu corona ikakuja, katupiga chenga kidogo, alafu tukaamka. So after hapo nikajua I need to work hard. Yes, kabisa.
I think wakati ama mara ya kwanza nakutana na wewe, tulikutana na wewe the other side of the lake.
Yeah.
So kipi kilikutoa kule mpaka huku ulipo?
Kwa sababu unajua kila kitu ni passion and me I have passion in fashion. Yes, so ile nilikuwa nafanya tu kwa sababu nilikuwa nataka kufanya. Yes, lakini sikuwa ni kitu ambacho napenda because I didn't want to stay home. That's why nilifanya. Lakini Mungu aliponifungulia njia nilipata mwangaza, then nikaventure kwa fashion. Nafikiri ulibaki kule. Na naona you're doing well.
Nilitoka zamani.
Ulitoka uko lakini kwingine.
Kule nilitoka zamani. Niko kwingine, niko huko huko kwenye barabara lakini kwingine.
Oh, unafaa uje huku sasa.
Kabisa kule kwenye.
Huku kuna mwangaza.
Inshallah.
Ai.
Inshallah niombee.
Okay, wakati akikaribia sasa kuja huko ambako nasema kuna mwangaza, kuna yule ambaye kwamba anakaa maanake mlionana huko mlikoonana, wewe ukavuka mto ng'ambo hii nyingine. So yule ambaye anakutizama pale atajiuliza
Ulionana wapi?
kwa nini maswala ya design ndio ukachagua, na yupo ambaye kwamba pengine alikuonyesha njia ya kwamba hii njia ukiifuata utafika kule ambako umefika, ama utafika pale ambapo kwamba umefika leo.
I think mimi kwanza watu nafikiri wanashangaa tulionana wapi wapi na wapi.
Aha.
Me I worked with Pwani TV. Yes, hizo wakati naanza Pwani TV.
Yeah.
So tulikuwa pale nikajaribu kufanya kusoma habari, lakini kila nikisoma naambiwa hapana. Meza ndio alikuwa siwezi.
Ulikuwa huzijui.
Meza ndio alikuwa kiboko, lakini mimi kila nikisoma
Ah,
mpaka na leo mimi ni kiboko yako sasa.
So leo wewe naye kiboko yako.
Yes.
wewe.
Na upande huu ambao nimekuja ni kwa sababu ni kitu ambacho napenda, na mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda vitu vizuri, nilikuwa
Yeah. Mm.
napenda kuvaa vizuri, napenda kukaa poa.
I know.
That's why nikaventure to fashion.
Mm. Mm.
Yes, and nilikuwa mimi niko inspired by Waridi Fashions. Waridi Fashion amekuwa tu akini inspire a lot, but saa hizi nimetoka kwa Waridi Fashion.
Okay. Mm. Mm.
Nimeenda Nigeria, Vicky James,
Mm.
Oh wow.
and I will see her one day.
Wewe. Amen.
Yes, I'll go there hata kama ni one month nijifundishe kushona zaidi kwa sababu ndio tunaanza.
Mm. Mm.
You will go where?
Nice.
Niger, I bet I'll go.
Niger, Nigeria, wakina Ogao.
Yes.
Why Nigeria?
Because Vicky James, kwa sababu she's young, she's a God fearing woman like me, and design zake they are always good.
Why?
Yani yule mama unajua mimi sometimes nalala saa 9 za usiku nikimwangalia tu Vicky James.
Mm. Ah.
Yes. Mi hata ukichukua simu yangu sahii uende Pinterest fashion, uende TikTok fashion, uende Instagram fashion, kwa sababu ni kitu imeingia kwa damu. Ni kama vile wewe labda unaweza kuwa unamwangalia Lulu Hassan ama yeah, ni hivyo yani, you need to get something ambao unaipenda, yeah.
Ah. Ah. Okay. Wow, nice. So umekuwa kwa miaka 8.
Nimekuwa kwa tuseme 8 years, 8 years, lakini kwa tuseme 5 years ndio sasa nimeanza kuamka nikajua hii kitu lazima ikue, and I've done this kwa sababu I want to show people that Kilifi tuko na talent na tuko na watu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
By the way, hapa nimealika, mimi si mchoyo, nimealika my fellow designers.
Mm.
We have Dress by Masha ako hapa, she's doing very good in Kilifi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tuko na Kerry Mavazi yuko hapa na wengi wao.
Mm.
Like unajua tukifanya kitu kwa pamoja tuta grow.
Tuta, yeah.
Like the other day mliona nimevaa suit ya red, eh?
Yes.
Yeah.
Samia suit.
Ah.
Ilifanywa na kijana hapa Kilifi and everyone was like, "Umefanya Nairobi?" No, I did it in Kilifi. So there's talent in Kilifi in fashion.
Wow.
Na hiyo talent lazima tuitoe watu waione. Yeah.
Okay.
Yes, and I will do it.
Mm.
I'll call those people, we sit down. Hizi stories za kuwa sijui amuongei na huyu, that is childish. We need to work hard.
Ah. Mm.
Niko busy, niko na wateja wengi na kurushia, unanirushia.
Mm. Mm.
Sijui kufanya suit.
Mhm.
Mbona nisiwaambie mtu akuje kwako kufanyia suit?
Do you think it will work?
It will. With me and prayers, it will. Yeah. Kwa sababu kama hainge work, hawangekuja.
Wow. Mm. Mm.
Yes, nimewainvite wakakuja kwa sababu yes, I think most vitu vingi wa clients ndio wanatuharibia.
Na wamekuja. Mm.
Unajua clients anaweza kuja kwako ongea vibaya kuhusu mtu mwingine, atoke huko aende kuhusu mwingine, but we need to unite and have one voice.
Mm. Mhm. Mhm.
Then tutaenda. Jinsi mmefurahia Kilifi, mbona vile fashion hapa zimekuwa?
Mm.
Mlikuwa mnategemea vitu kama hizo?
Mm.
I'm going to do it next year. Tutapanga fashion events nyingi nyingi mpaka tujue, wajue Kilifi kuna talents.
Kilifi kuna vitu vinafanyika.
Yes. Hati bolo.
Ha?
Ngoja tu.
So huu ni mwanzo wa mwanzo wa mwendelezo, kwamba hiki ambacho umekifanya leo,
Yes, huu ndio mwanzo.
Mm.
mwaka kesho
Hiyo ni tela.
hiyo ni tena. Kwa hivyo mwaka kesho kitakuwa
Mm.
Picha.
Mm. Kuna mtu anakutazama pale na labda angetaka anatamani labda pia awe kama wewe, hata hapo kwenye umefika, unajua, na najua kwamba umesema unataka kusonga juu zaidi, but hata hapo kwenye umefika anatamani afikie na hapo ama aanze kitu kama hiki, labda unaweza kumwambiaje ama na inachukua labda capital ya shilingi ngapi ili mtu kuanzisha kitu kama hiki?
Wajua kwa sasa siwezi kuambia mtu anaweza kutumia capital ya pesa ngapi, maanake saizi uchumi
Mm. Mhm. Umebadilika, umekuwa yeah.
umebadilika, yes, si kama kitambo 2016 na saizi things are very different.
Ah. Ah.
But mi kile kitu ningemwambia ni yani mtu akue uvumilivu.
Mm.
Kila kitu ni uvumilivu katika maisha, uvumilivu hata kwa ndoa, kwa nini, ukiwa na patience, patience pays.
Mhm. Uvumilivu. Mm. Mm. Mhm.
So unaanza huko chini, unajua huwezi kuwa tu umeanza kujifundisha kushona ama to design ndio unataka kuwa Kadzo.
Mm. Mm.
Kama mimi, I want to be Vicky James, but I have to have that patience and pole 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 I'll get there.
Mm. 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 Mm.
So mi ningependa kuambia yani, mtu asivunjike moyo, akuwe na uvumilivu na inaitwa consistency.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini yani every time unafanya kile kitu, unafanya kile kitu, yes.
Mm. Mm. Mm.
Kama leo I'm going to unveil my fashion, my cloth line ambayo I'll deal with vitenge.
Mm.
Vitenge not vitenge, I mean vikoi.
Aha.
Vikoi nimezifanya kwa different attires, hizi designs kali kali.
Aha, aha, aha.
Na nilijaribu, kuna wakati nilijaribu na nimesell sana.
Mhm.
So I think hiyo itakuwa mojawapo ya vitu ambazo nitakuwa nafanya.
Hicho ndo kitu ambacho kama unakwenda kuzindua leo.
Yes.
Tulipokuwa tunazungumza majuzi tu hapa, ulisema kwamba Tafkam Designs tunajua iko Kilifi, na umesema kwamba baada ya hii siku ya leo ya uzinduzi, vile ambavyo umeeleza, mtakuwa mnakwenda kufungua tena wigo mwingine kwa yule anayekutizama aweze kuelewa. Tukishatoka hapa leo tuone designs ambazo kwamba zimekuwa ziko hapa, tunakwenda wapi hapa mbele?
Sasa tukitoka hapa, we are opening a big shop ambayo it will be like a workshop for us. The small shop itabaki, lakini nyingine itakuwa like a workshop. So there na natarajia ku have like 10 to 9 fundis ambao tutakuwa tunafanya hizo design zetu. So nataka kufanya in a way that unaweza kuja leo useme unataka nguo, in 30 minutes ama 1 hour unapata nguo yako. That is what I want to do, kwa sababu I saw that thing in Tanzania, wanafanya vitu kama hizo. Yes. Alafu pia I'll create job opportunities to other people. So I think ni kitu ambayo itatusaidia na I need support. Yes, I need support from my clients kwa sababu kama si wao singekuwa hapa. Yes. So I really need their support. Hata nyinyi nahitaji support yenu. Tuna shida, mimi nina shida na wahitaji, nyinyi mna shida mnahitaji. So tunahitajiana.
Okay, na yeah, ndio maana tuko hapa.
Ndio maana tuko hapa.
So changamoto ambazo kwamba umepitia, najua kila biashara changamoto lazima.
Changamoto ni nyingi. Mwanzo upande wa mafundi, fundi anaweza kuja leo, kesho aseme anaenda, mwingine akuje, client pia unamshonea nguo. Unajua sana changamoto zinakuja na client, anakuja kuoda kitu ambacho hakiendani na mwili wake. And you are trying, yes. Unajaribu kumbembeleza, kumwambia, lakini mtu ni kama tu ameamua
Nasema nataka nishonewe kama hiyo ya Kadzo hiyo aliovaa leo.
na haiwezi. So hizo ni changamoto kidogo, lakini tunaweza.
Halafu mwili
Alafu pia kwa sisi mafundi kuchelewesha nguo sometimes unajua pia nguo inakuja unapiki unapiki unapiki.
Mafundi waongo waongo nyie.
Yes. Nachukua panga, ushaona ile meme ya ama kuna ile inatembea sana kwa fundi amekuja na nikupe matroza
Vitu kama hizo nyinyi yani.
lakini tutajaribu hiyo tuondoe. Yeah.
Wow.
So kuna yule mtu kijana ambaye kwamba anakutizama pale, anajiuliza Tafkam Designs imekuja, lakini sasa hivi tena unasema kuna kuja hiyo ambayo kwamba itakuwa na mafundi wengi, wazi itakuwa unatengeneza nafasi ya vijana kwa ajira,
Sawa sawa. Yeah,
Yes.
lakini ni strategy gani ambazo kwamba utatumia kuhakikisha kwamba unafika kukubwa zaidi? Umeona kipande cha video umesema una wateja mpaka Rwanda, lakini unasema tunaangazia kufika kwa Vicky James huko Nigeria, na tunataka pia hii Tafkam Designs ifike Nigeria. Ni strategy gani ambayo kwamba uko nayo utaifanya?
Mpaka nifike Nigeria. Kwanza I have to go to Nigeria.
Alright.
Yes, and I have to participate kwa hizi fashion events.
Okay.
Of course hizo zitanipeleka, zitanitoa.
Yeah.
So nikisikia kuna fashion event mahali, lazima ni participate, nionekane niko hivyo, ndo najulikana. Alafu through pia social media nini, alafu pia saizi pia I'm going to sign my ambassador today.
Wow.
So pia atatusaidia na pia maombi. Me, I believe in prayers. Yes, I know tuta nini.
Tutafika. Wow.
Tutafika, yeah.
Okay. Sawa sawa. Safari imekuwa ndefu, lakini Mungu Lakini Mungu anasaidia.
Si tunamaliza sasa.
So, unajua
Nimevaa corset dada, hata siwezi kukua.
huwezi
Hii inaitwa corset.
Ukiondoka, hebu mwambie kitu ule mtazamaji pale cha kumtia moyo.
Mtazamaji, Mimi ningependa kukwambia usife moyo na ukuwe na kustahimili. Kustahimili yani ni lazima. Alafu pia uhakikishe kila wakati unaomba na kazi yako kila wakati unaifanya inaonekana. Unajua saa nyingine mtu anaweza kuona umefanya kitu kwa TikTok, sema napenda kuonekana, lakini TikTok siku hizi ndio njia moja ya kuuza. Unaona kama mimi I don't have many clients kwa Kilifi, lakini outside napata na vitu vingi navaa mwenyewe na post.
Ya kuuza.
Kama hiyo nilikwambia Yes, nikikwambia hiyo ya Rwanda,
Watu naona, watu naona.
Yes.
kuna nguo nilipost na nikapata order, imagine from Rwanda, tukaituma na ndege. So saa hii nimepata order nyingine. Juzi nilikuwa ile kitambara Mothers Union kama si. Yes, so nikapata order. Kuna 20 women wa Anglican from Rwanda.
Wanataka hiyo nguo. So unaona ni Mungu anafanya.
Inapatikana wapi na wapi?
Tafcam inapatikana Facebook, TikTok, Instagram, yeah, hizo.
Okay. Sawa sawa. Sisi tumefurahi kuzungumza nawe na sisi tukutakia kila laheri bana. Next time tukipatana viwango viwe vimezidi kupanda.
Amen, amen.
Kabisa kabisa. Kwa wewe mtazamaji, asante sana, endelea kutazama Barisa 101 hadi wakati mwingine. Bye bye.